Naam, karibu kwenye Ana kwa Ana. Na takwimu za kimataifa zinaeleza kwamba watu 100,000 huuawa kila mwaka kwa sababu ya kuumwa na nyoka. Tatizo hili linadhihirika zaidi katika bara la Afrika ambako watu 30,000 huuawa kila mwaka baada ya kuumwa na nyoka na wengine wengi kuachwa na ulemavu. Kwa humu nchini hali ni mbaya katika kaunti za Kitui na Baringo. Na ili kuweza kupata ufahamu wa swala lenyewe amejiunga nasi hapa studioni Dr. Mike Sanga, yeye ni daktari katika hospitali ya Nairobi. Amejiunga nasi pia Dr. Isaac Kalua, yeye ni mwana mazingira na mwenyekiti wa Green Africa Foundation, kadhalika shirika la kuhifadhi vyanzo vya maji humu nchini. Wako hapa kutupa mtazamo wao wa kitaalamu kutokana na masuala ya mazingira na masuala ya afya. Pengine tukianza na Dr. Kalua, tumeona pale kwenye ripoti ile ya Baringo kwamba kuna swala zima la kwamba nyoka siku hizi wanaingia kwa urahisi vijijini na kuwavamia watu hata usiku wanapolala. Kitu gani kinafanya nyoka wale wawe wanatoka misituni na kusogea vijijini?
Asante sana Thelma. Hata kabla ya kutaja hayo, ningetaka na ningekuomba ili tutaje faida ya nyoka.
Naam.
Manake kila jambo, mimi nyoka alipomuuma nyanyangu ambaye aliaga akiwa na miaka 105, alikatwa kipande cha mwili akabandikwa sehemu nyingine ili kuzuia ama kuweza kutibu eneo hile.
Naam. Naam.
Na nikaanza wakati huo kuanza kujifunza maneno ya nyoka ni kipi. Nyoka wana faida kubwa.
Ipi? Maanake kila mtu akiona anaona hawa ni wanyama wa kuleta maafa.
Kila mtu hayupo atakayekuwa yoyote ambaye anamuogopa nyoka kuniliko mimi. Lakini nilipata kuwa kuna faida. Faida ya kwanza ya nyoka ni kana kwamba unaweza ukatoa ile sumu, manake ile sumu ni dawa ya kutibu sumu.
Naam.
Daktari ataweza kutaja hayo, na hivyo ni faida kubwa.
Naam.
Nyoka ukiangalia kwenye National Museums ni wanyama ambao wanaleta utalii na kujenga mambo mengi ambayo yanaweza kuleta hela kwa wananchi. Nyoka pia wanaweza wakauzwa, manake kuna watu ambao wanakula nyoka sehemu tofauti za ulimwengu. Ile tu tofauti ni kujua ni ipi. Lingine, nyoka ni mnyama mzuri sana kwa mkulima kwa sababu anawazuia wale rodents ama familia ya panya kama vile squirrels, fuko na wengine ili kula shamba. Kwa hivyo tuna faida kubwa sana ya nyoka ambayo tunapasa kuangalia na tunapasa kuanzia pale kabla ya kuangalia ni kipi.
Naam.
Ila zaidi ninachoweza kutaja kutoka kwangu katika maeneo ya kiutaalamu ni kana kwamba nyoka wanaanza kuhama katika maeneo yao kichakani kwa sababu ya uzoefu tulionao wa kukata miti, kuchoma makaa, na wanaanza kufukuzwa kutoka maeneo yao ya kawaida. Ndio inakosa ile conflict ama kutetanisha kwa wanyama na binadamu. Na kuna jambo ambalo ni la muhimu watu kujua, nyoka anapotoka ama kuhama katika maeneo yake, anaanza kutafuta kama vile maji kuelekea kwa nyumba za watu, kuelekea maeneo tofauti, na ni mafunzo tu.
Naam.
Jambo la kwanza, wananchi kujua ni nyoka wepi ambao wako katika maeneo yao.
Naam.
Manake kila nyoka wana sumu tofauti. Sumu ambayo inayodhuru damu inakuwa damu haiwezi ikasimama kutoka. Kuna sumu ambao wana affect zile inaitwa nerves, na pia kuna wengine ambao wana affect sehemu tofauti pia nayo ya mwili kama vile muscles. Kwa hivyo ukijua kupitia kwa National Museums of Kenya wanayo map ama kujua ni nyoka wepi wanaokwenda katika sehemu tofauti, na tutataja pengine baadaye kidogo ni kipi ambacho mwananchi anaweza pasa kufanya ili kuzuia wale nyoka.
Naam.
Hawaumi watu kwa sababu wanataka kuuma watu, wanatafuta maji na maeneo ya kukaa.
Naam.
Kwa hivyo kwanza tuangalie faida, manake ni viumbe vya Mungu hata ikawa tunaviogopa, lakini hata hivyo ni kwanza, manake katika maisha kuendelea ni kutafuta ni kipi kizuri kinachoweza kutoka katika jambo baya.
Naam. Tuweze kuwasikiza basi viongozi wa kaunti ya Baringo, wao wanasemaje kuhusiana na tatizo zima hili la nyoka na wanachukua tahadhari gani ili kuweza kuwalinda wananchi wao? Manake Daktari Kalua amesema kwamba kuna swala zima la watu kuelimishwa kuhusu umuhimu wa nyoka katika mazingira.
We have purchased 2,000 doses of snake antivenom, which costed us 12.8 million, which we've distributed to the affected areas. And another issue is we are working on a mode. In fact, we have continued creating awareness to the people in the affected areas on the issue of first aid and on the issue of keeping the environment In such a way that it cannot encourage the invasion of these particular reptiles. And on top of that also, I think we are working on a mode whereby we avail also the fridges to these particular facilities so that it can enable the drug to be stored. And as we go along, I think we are going to have around 40 fridges which are going to be distributed to all the sub-counties, that is in liaison with the national government.
Ile kitu tunafanya, tunafunza kwanza watu hizi aina ya nyoka, tabia zao, na ya pili first aid, na ya tatu tunafunza watu zile wanyama ambazo kazi yao ni kureduce nyoka. Kwa hivyo wananchi wakishajua tabia ya nyoka fulani fulani ambazo ina sumu, itakuwa rahisi kwao kuhepa ama kuepukana nayo. Namba pili, first aid ni kitu ya huduma ya kwanza ni kitu cha maana sana, ambazo mtu akiumwa na nyoka hapo hapo na afuate utaratibu ya huduma ya kwanza, huyo mgonjwa atafika hospitali salama.
Naam, Dr. Sanga, pengine tukija kwenye masuala ya afya, mtu anapoumwa na nyoka, kitu cha kwanza, huduma ya kwanza ya kumpa ni ipi kwanza?
Naam. Shukran kwa mwaliko wako siku ya leo. Kwanza kitu ambacho ningependa kuwahimiza wale ambao wanapatikana na janga kama hili la kuweza kuumwa na nyoka. Kitu ambacho huwa tunawaelimisha watu ni kuwa unapoumwa na nyoka ukaweze kuwajulisha wale ambao wako karibu nawe, ili waweze kuja kukupatia ule usaidizi wa kwanza. Kitu ambacho tunazidi kuwaelimisha watu ni kuwa wakati unapoumwa na nyoka, kulingana na sehemu ambayo umeweza kuumwa, ni kuwa ukaweze kwa kimombo tunasema tukaweze ku immobilize sehemu ile ili kuweza kuzuia ile sumu isiweze kutapakaa kwa haraka katika mwili. So kuna mbinu kadha wa kadha kulingana na mazingira ambayo mtu ako nayo ambayo anaweza kutumia ili kuweza kuimmobilize sehemu ile ambayo imeweza kuumwa ili kuweza kuzuia sumu ile kuweza kutapakaa kwa haraka. Kitu kingine ni tunaweza kuhimiza watu wakaweze kufika katika vituo vya afya katika wakati unaofaa, na pia wanapomsafirisha yule ambaye amepata kuumwa na nyoka wakaweze kumsafirisha kwa hali ambayo haitaweza kumwathiri zaidi ya vile ambavyo ameweza kupata kuumwa na nyoka yule. Na kama inawezekana pia nyoka yule kama labda amefariki baada ya kumuuma yule ambaye amehusika, pia kama wanaweza kutambua ni aina gani ya nyoka ingekuwa vizuri, maanake pia inaweza kuwasaidia wale ambao wanaweza kumhudumia yule ambaye atapata usaidizi yule, wakaweze kujua ni aina gani ya dawa ataweza kumpatia mgonjwa yule.
Naam, sasa mtu ameumwa, kwa mfano ni mtoto hawezi kusema ameumwa wapi. Mtu afanyeje? Kwa mfano umesema kwamba tujaribu yule mtu asiweze kusongeza vile viungo vyake ili sumu isisambae mwilini.
Yeah, ndiyo. Ikikuja kwa upande wa watoto inakuwa ni changamoto kidogo, maanake mtoto hawezi kukueleza kwa urefu ameweza kuumwa na kitu gani ama ni shida gani imeweza kumkumba. Lakini kwa wakati mwingine ukiangalia katika zile sehemu za mwili, wakati anapokuja labda anakulalamikia kuwa ameweza kuumwa na kitu, unaweza kuangalia katika sehemu ile. Wakati mwingine huwa kuna yale mabaki ya yale meno ya yule nyoka ambaye ameweza kumuuma. Ama kuna ile alama ya wakati amepata kuumwa, na hiyo inaweza kuashiria kuwa labda ameweza kuumwa na nyoka ama ameweza kuumwa na aina yoyote ya mdudu. So kitu ambacho huwa tunaweza kuhimiza watu ni kuweza ukipata kuona tukio kama hilo, angalau ukaweze kujua ni jinsi gani utaweza kulihudhuria.
Ikiwa huwezi kukimbia hospitali, ufanyeje pale pale nyumbani kuzuia madhara zaidi?
Hapo ndo kuna changamoto, manake kuna mambo mengi ambayo yameweza kusemwa katika jamii, katika jamii mbalimbali. Kila jamii iko na desturi zake na mila zake na itikadi zake kulingana na vile ambavyo walikuwa wanaweza kushughulikia mambo ya mtu akiumwa na nyoka. Lakini mengi yameweza kuchunguzwa na imeonekana kuwa mambo hayo mengi hayawezi kusaidia katika kule kuweza kumpatia nafuu yule mgonjwa. Manake mengi yale ambayo yanaweza kufanyiwa yule mgonjwa kwa wakati ule hayalingani na mambo ya kiafya wakati huu. So
Kama gani?
Unaweza kupata katika makabila mbalimbali. Wengine wanasema labda mtu akiumwa na nyoka ukaweze kukata sehemu ile ile damu ikimwagika ile sumu nayo ikaweze kutoka na ile damu. Wengine wanasema kuna mawe ya aina mbalimbali ambayo unaweza kutumia kuweka katika kidonda kile ili kaweze kumumunya ile sumu. Wengine wanasema labda ukaweze kumwaga jivu katika sehemu lile itaweza kuvuruta ile sumu kutoka kwa damu. So kuna mambo mengi ambayo watu wanayozungumzia katika mila tofauti tofauti, lakini uchunguzi ambao umefanywa umeonekana kuwa yote hayo bado hayawezi kumsaidia yule mgonjwa. Ndio.
Na tuje kwako mtazamaji, baadhi yenu ameshatupa ujumbe wenu. Mwalimu Sagasaga Mosinto anasema hiyo ni kazi ya shetani na tunahitaji maombi. Tumuuliza, je, unadhani nyoka wakiongezeka katika jamii na kusababisha madhara ni ushirikina au la, ni kwa sababu ya madhara katika mazingira? Na Alekira Hamana anasema si ushirikina kwa sababu hao nyoka wanaotokea kutafuta maji kwa sababu kuna ukame. Na Steve Crown anasema ni hali ya ukame inayosababisha haya, kwani nyoka wanatafuta maji, ndio sababu visa vimeongezeka. Na Windrose na Jax G Flourish kunradhi, anasema mazingira yameharibiwa kabisa. Anasema hayo akiwa Igoji kutoka upande wa Meru. Jawaharlal Mohamed anasema ni ushirikina, na Christopher Darlin pia anasema ni ushirikina. Dr. Kalua, ina maana watu wanafahamu kwamba tukiharibu mazingira nyoka nao wanatoka msituni na kuvamia vijiji. Lipi la kusisitiziwa?
Ni kweli kabisa, na kabla hata sijataja hili, naomba ni wajuze wananchi nilichotaja ya kwamba jua kutokea kwa ofisi yako ya kaunti ni nyoka wepi ambao walioko katika maeneo hayo. Ni jambo ambalo si la kitaalamu sana, manake wataalamu wapo.
Naam. Naam.
Ukishajua nyoka ni wepi wako pale, ni wakati wako pia kwenda kujua katika dispensary iliyoko karibu na kwako, ama wizara ya afya iliyoko pale, wanajua ni dawa zipi ambazo wameziweka, kwa sababu nyoka tofauti katika maeneo yetu ya Kenya, watu wanaotaabishwa na hawa nyoka ni kama vile Kitui, watu zaidi ya 100 kwa miaka kama 8 wamekufa na wengine wengi wameumia. Maeneo ya Baringo yametajwa.
Naam.
Baringo ni kaunti kuu kabisa ambayo inafanya kazi nzuri katika nchi yetu ya Kenya. Kuna maeneo pia kama vile ya Mwea, maeneo ya Pwani na mengine ambayo kule nyoka walio hatari kabisa wanaishi katika maeneo ya baridi kama vile Mount Kenya na pia Kakamega Forest, maeneo ya baridi zaidi.
Naam.
Kwa hivyo cha muhimu kwanza ni kujua wako upande gani, na pia ni muhimu kuwajuza wananchi ya kwamba kuna ile sheria mpya ya Wildlife Act ya 2013 ambayo ilianza mwaka huu tarehe 10 Januari, ambapo kuna pia compensation. Watu wanapasa kujua hili. Kwa maanake ukiumwa na nyoka ukifa, serikali inapasa kukulipa milioni 5 bila kuchelewa, kulipa jamii.
Ukiumwa na nyoka kulipa jamii yako. Naam.
Kama umeumwa na nyoka na pengine mkono umekatika na uwezi ukaendelesha katika kazi yako, pia unalipwa milioni 3. Na shirika la wanyama KWS wana department pia ambayo inahusika na hayo, ambayo inaitwa Conflict Resolution, ambayo animal conflict something, sina hakika, lakini kuna mwanadada ambaye anaitwa Grace Nzale, ukienda pale atakusaidia na pia katika maeneo yote. Lakini ulipouliza umetaja ya kwamba, na bila shaka ni maneno ya mazingira.
Naam.
Sisi tumeharibu mazingira yetu, tumefanya mambo ambayo hayapasi, uchomaji wa makaa, na pia kuna maeneo ambayo tunapasa kufanya. Kama kwako nyumbani, utapata wanaoumwa na nyoka sio wewe na mimi, ni wale watu wa chini kule kabisa ambao wanalala chini katika manyumba yao, ambao hawaachi maji nje kwa sababu ya kuku ama pengine, na pia hawajaweka ua lao. Katika ua lako, katika boma yako, acha nafasi ndogo ambayo iko dry ama mahali ambapo nyoka akipitia anakuta, oh, huku si kwetu, huku ni kwa mwingine. Wakati unajenga jengo la nyumba yako, unainua ule msingi kiwango cha juu kidogo. Na pia wananchi wawache kulala kwenye sakafu, manake nyoka wakiingia pale.
Sakafu.
Mahali ambapo unalisha kuku ama kuacha maji, acha maji kiasi nje ya nyumba, manake nyoka akija akipata maji anakunywa maji yake, anapumzika pale, anaenda zake, hayupo na usumbufu Wowote mwingine.
Anapotea.
Lakini jambo la kusema ni ushirikina, jameni, wajuze wananchi wako, watazamaji wako, hili ni jambo ambalo si la kweli. Mambo ambayo yanaturudisha nyuma maendeleo yetu ya nchi yetu ni kwa sababu ya kufikiria mambo ambayo hayapo. Hili ni jambo la kisayansi. Haupo ushirikina wowote. Wanaofikiria mambo kama haya, na waomba kwa unyenyekevu na heshima kuu kabisa, kana kwamba waache kufikiria pale. Hayo ni mambo ya kupotosha wananchi na ambayo yatazidi kuweka watu katika hali ambayo haina maendeleo. Tunaweza tukabadilisha hii ambayo inaonekana kama ushirikina ama laana kuwa faida kuu kwa wananchi. Watu wa Baringo wanaweza wakafaidika, watu wa Kitui wanaweza wakafaidika, watu wa Mwea na maeneo mengine yote, kwa sababu ya nyoka, mpaka ikawa ulimwengu mzima unakuja kuangalia kilichotokea kule.
Naam. Dr. Sanga, tuje kwenye dawa hii, dawa ambayo mtu anapewa baada ya kuumwa na nyoka, dawa ya kumaliza sumu ya nyoka mwilini. Kuna taarifa kwamba sasa hivi kuna hatari ulimwenguni kwamba dawa hii haitokuwepo tena ikifikia Juni mwakani, kwa sababu ile kampuni iliyokuwa inatengeza dawa ambayo ilikuwa inatumika kutibu mtu ambaye ameumwa na nyoka wa aina yoyote ile haitotengezwa tena, na walisitisha kutengeza tangu mwaka 2014. Kwa hapa nchini tuna uwezo je wa kukabiliana na tatizo hili ikizingatia dawa zenyewe?
Kusema kweli hapo kuna changamoto kubwa katika sekta ya afya kulingana na kwanza gharama ya dawa hii, maanake dawa hii haitengezwi hapa nchini, inatengezwa katika nchi za nje. Na pia ukiangalia katika hospitali zetu za public Za umma nikitumia kimombo, ni hospitali chache ambazo zimeweza kuweza kununua dawa ile kwa sababu ya gharama yake, na pia unaweza kupata dawa ile wakati inapokuwa katika hospitali zetu, wagonjwa ambao wanakuja kulingana na maeneo si wengi ambao watakuja na matatizo yale ya kuweza kuumwa na nyoka.
Za umma.
Kwa hivyo sekta ya afya kidogo haijaweza kutilia mkazo ya kuweza kuweka dawa ile katika mahospitali yetu ya afya. Na hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, lakini sasa nafikiri changamoto hii imeweza kushukishwa chini katika kaunti zetu, manake sasa ujuavyo ni kuwa afya imegatuliwa. So nafikiri changamoto kubwa sasa ni kwa wale wanaoendeleza huduma za afya katika kaunti wakaweza kuona umuhimu wa kuweza kuwa na dawa hii katika hospitali zetu za afya, wakaweza kuipangia katika bajeti zao, wakaweze kuitafuta, wakaiweke na wakaweze pia kuelimisha wale watu katika kaunti zile ya kuwa dawa ile inapatikana na wananchi wakaweze kujua umuhimu wa kupata dawa ile katika muda unaofaa.
Na hiyo dawa yenyewe mtu akiumwa na nyoka akiingia hospitali atatozwa ada yoyote ama inatolewa bure kwenye hospitali za umma?
Naam. Kwa wale ambao wanaweza kupata dawa ile katika hospitali ya umma bado kuna gharama. Bado kuna gharama, inategemea na hospitali gani ambayo umeweza kuenda, lakini kuna gharama ambayo mtu anaweza kutoa na ili aweze kupata dawa ile. Dawa ile kazi yake si kuweza kumaliza sumu ile, lakini ni kuweza kupunguza makali ya sumu ile.
Naam.
Lakini dawa ambayo inapatikana ni vile tu bei yake bado iko juu na si hospitali nyingi ambazo zinaweza kujimudu kuweza kupata dawa ile.
Naam. Dr. Kalua, umezungumza kwamba nyoka wana umuhimu katika utafiti na juhudi za kutengeza hii dawa ya kumaliza makali ya sumu ya nyoka mwilini mwa binadamu pindi anapoumwa. Wewe kama mtaalamu katika utafiti tumefikia wapi ili kujaribu kuwa na dawa yetu wenyewe ili tuweze kujisimamia wenyewe?
Swali nzuri sana. Nafikiri cha kuuliza kwangu katika kiwango changu cha utaalamu ni kana kwamba faida ipo. Faida na kujua utafiti umefikia wapi, watakaoweza kutupa maswala kama haya ni kama vile National Museums of Kenya, manake wanahusika na pia wale wananchi wanaofanya kazi pamoja na Kenya Wildlife Service kujua ni kipi ambacho hali ya utafiti imefikia wapi. Lakini cha muhimu kujua ni kana kwamba utafiti upo katika nchi zingine za mbali na nyoka walioko kule, aina ya nyoka ni kama tulipotaja ni magonjwa Yanaathiri mwili katika maeneo matatu. The nerve system, kuna pia ile the blood system. Kuna nyoka ambaye akikuuma damu haiachi kufuja, inaendelea kabisa kabisa. Ndio maana nitasisitiza ndugu yangu daktari aliposema kana kwamba mambo haya hayawezi yakazuilika kwa jinsi ambayo ya kienyeji tumekuwa tukifanya, na pia sehemu zingine tofauti. Utafiti unaendelea, sina uhakika umefikia wapi, lakini cha kujua ni kwamba, na nitasisitiza na nimetaja mara nyingine, nyoka wana faida.
Naam. Mtu asiwaone kama
Ile dawa inayotajwa ya kwamba ni hela nyingi ni yule yule nyoka unayemuona pale. Inabidi ufanye kazi. Nyoka wanatengeneza pia ngozi za viatu, mishipi ambayo ni bei ghali mno. Nyoka ni mnyama aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kama Mungu alimuumba, wewe itakuwa ni nani ambaye unawaona nyoka hana faida? Utafiti unaendelea, Wakenya wanaendelea kufanya haya na nchi zingine tofauti, na huo utafiti upo wazi tu katika maeneo yanayo na mashirika ambayo yanahusika. Ni chetu kama wananchi kutoka katika kila kaunti kujijuza ni kipi ambacho kinaendelea chenye kinaweza kufaidi Mkenya wa kawaida na Mwafrika wa kawaida katika maeneo ya wanayotokea. Faida ipo na ni sisi kuanza kujiandaa kutafuta, na utafiti unaendelea bado. Naam.
Shukran sana. Ni Dr. Isaac Kalua ambaye ni mwenyekiti wa shirika la Green Africa Foundation, kadhalika shirika la kuhifadhi vyanzo vya maji humu nchini, akitupa mtazamo wake wa kitaalamu kuhusiana na faida za nyoka. Kadhalika amejiunga nasi Dr. Mike Sanga, yeye ni daktari katika hospitali ya Nairobi, na amesisitiza kwamba pindi unapoumwa na nyoka la kufanya ni kujaribu kuzuia viungo vile kusogezwa ili kuzuia sumu kusambaa mwilini, kadhalika kutafuta usaidizi wa matibabu pindi unajipata katika tatizo lile. Shukrani sana umeweza kujiunga nasi, tupate pia kwenye YouTube. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Kwaheri.